E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto kaweza kumjibu hapa shabiki mmoja kwa niaba ya wengine wote ambao wanauliza kuhusu pete ya Hamisa Mobetto, pete amepeleka wapi? So Hamisa bwana ameweza kumjibu shabiki mmoja hapa ambaye anajiita City Mo, baada ya kuwa naye ameuliza kuhusiana na pete kwenye hizi videos pamoja na picha ambazo Hamisa Mobetto bwana ameziposti. Watu hawaoni pete, watu hawaoni pete ile ambayo alivalishwa siku anaolewa na Aziz Ki. Watu bwana wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na taarifa ambazo zipo ambazo Mange Kimambi, eti Mange Maimartha alizitoa kwamba bwana Hamisa Mobetto na Aziz Ki inasemekana wana ugomvi. Hamisa Mobetto bwana anasalitiwa sana na Aziz Ki. Sasa Hamisa amemvumilia sana Aziz Ki, lakini mwisho wa siku amechoka, ameamua kunyosha mikono juu. Unajua tena sasa hivi ukiangalia Hamisa na Aziz Ki ambavyo hawapostiani na nini, wamekaa kimya. Hamisa sasa hivi asafiri hata kwenda huko ambako Aziz Ki alipo, kama ambavyo ilikuwa zamani. Watu wanakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana hizi taarifa zikawa za kweli. Maimartha akaibuka na jipya tena akasema kuwa Diamond sasa hivi inavyoonekana amerudisha ukaribu wake na Hamisa Mobetto, hata mwanzo walikuwa pamoja. Kwa hivyo inaleta utata kidogo. Wale mashabiki ambao wanampenda Hamisa na hawana access ya kupata taarifa zake, wanazipata kwa watu, wanakuwa na wasiwasi kwamba labda lisemwalo lipo. Mama Mobetto alikanusha akasema hizo taarifa mbona sisi kama familia hatuna. Juma Lokole pia akakanusha akasema sio kweli. Lakini Maimartha akauma msimamo kuwa asemacho ni cha kweli. Hamisa Mobetto na Aziz Ki hawaelewani, wana ugomvi kati yao, familia inabidi waingilie kati wawapatanishe hawa watu. Sasa huyu City Mo yeye bwana ameuliza kuhusu pete iko wapi na watu wengine kadha wa kadha. Sasa Hamisa bwana amemjibu huyu kuwa kama wakilisho kwa wengine wote ambao wanaulizia kuhusu pete yake iko wapi. City Mo ameuliza pete ya ndoa mbona siioni tena? Pete ya ndoa mbona siioni tena? Hamisa akamjibu kwa kumwambia kwamba nimeiuza, maisha magumu sana, akaweka emoji ya kulia. Hamisa anasema pete ya ndoa nimeiuza kwa sababu maisha ni magumu sana, akaweka emoji ya kulia. So hili ni jibu la Hamisa Mobetto, linaonesha ni kama hayuko serious na kitu ambacho ameulizwa. Ni either labda amevua kwa sababu zake binafsi au amevua kwa sababu ya ugomvi, lakini huku amesema kuwa jibu ambalo amelitoa hapa Hamisa ni anasema ameiuza kwa sababu maisha yake ni magumu sana. Ameiuza kwa sababu maisha yake ni magumu sana. So hii nadhani ni katika kutotaka kutolea ufafanuzi kuhusiana na yeye kuvua pete ya ndoa. Maoni ya watu hapa replies, huyu hapa anasema Hamisa Mobetto akacheka kweli kweli. Huyu anasema Hamisa umeanza kujiamlia mambo sasa. Huyu anasema Hamisa, hata mimi nilitaka kuuliza jamani, sitamani kweli ili penzi life. Anasema kilichopatikana kwa maombi kilindwa kwa maombi. So huyu hapa anasema ye pia ni miongoni mwa watu ambao walitamani kweli kuuliza kuhusu pete yake ya ndoa Hamisa Mobetto iko wapi? Mbona hana? Mbona kaivua? So huyu hapa anasema kilichopatikana kwa maombi kinabidi kilindwa kwa maombi. Atamani kabisa Aziz Ki na Hamisa waachane. Huyu hapa anasema hakika kilichopatikana kwa maombi kilindwa kwa maombi. Huyu anasema Hamisa safi sana, raha ya wambea, majibu safi. Huyu akaja akasema du, ila Hamisa Mobetto, yeye akamtag Hamisa na kucheka kweli kweli. Huyu anasema City Mo ipo bwana kavaa. Huyu anasema kuwa anasemaje Hamisa Mobetto akacheka kweli kweli. Uso hapo watu wamecheka kwa sababu wanajua Hamisa alichokizungumza sio uhalisia, hawezi kuuza pete eti maisha yake yamekuwa magumu. Hao kivipi mtu ana vitu vingi vya kuuza iweje auze pete? Au sio, hata kama maisha yake yamekuwa magumu. Lakini hii haimaanishi eti Hamisa maisha yake magumu, hapana. Ni ameongea tu just kama kuongea. Ni katika kuwajibu wale wote ambao wanaulizana kuhusu pete ya ndoa iko wapi, mbona hana. Huyu anasema kwamba Hamisa I love you so much. Huyu anasema Hamisa light, kama ungelikuwa hujaolewa ningekuoa mimi. Haya bwana. Huyu anasema kwamba mbona kama hutaki tubaki na kopi ya Aziz Ki. Anasema kwamba mbona kama hutaki tubaki na kopi ya Aziz Ki namba 10 bora wa Afrika mama.
Au hutaki tulisaidie taifa letu kwa faida ya kesho? Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba I like jinsi ambavyo unajali kucha zako. Ukimaliza tangazo tuambie ukweli, perfume unayotumia ni ipi mama? Huyu akaja akasema kiukweli sijasikia, nilikuwa na kuangalia tu wewe ulivyo mzuri. Huyu anasema Hamisa Mobetto, anasemaje Hamisa Mobetto, mimi nakupenda sana, I love you so much. Ila kicheko cha Hamisa jamani, nani alikuwa ana focus na shape kama mimi? Anasema Twiga umeweza tena umeweza sana. Bora ulivyochagua mama ya, kwamba bora ulivyochagua mama yako ndo shogako, ndo msiri wako. Mashoga wa mjini mjini hawa ni wachawi. Binti Hassan huyu anasema au ni kuache kwamba au ni kuache umeoa, akamtagi hapa jamaa yake anaitwa Just Here. Haya, huyu anasema kwamba mke wangu mwenyewe ataelewa kwenye hili kaka. So huyu Just anasema kuwa mke wake mwenyewe ataelewa akiona ameconcentrate kumtazama Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba kaka, I'm proud. I'm proud umeita mke wangu. Haya, kwa sasa kwamba anapenda kucha zako jinsi ambavyo zilivyo fupi na natural. Anasema mimi naomba kazi Hamisa, mimi nakupenda sana Mobetto wangu, mama Aziz Ki. Hamisa, hii gauni utanipa, nimeiwahi kipenzi. Mobetto star wa Tanzania, mashallah. Huyu anasema kazi safi, bidhaa bora kabisa na mtu bora kwa mtu, kutoka kwa mtu bora. Mi naomba kazi tu Hamisa. Huyu anasema najishaua vipi Hamisa? Huyu anasema kwamba mimi huwa napenda sana kiuno chako, nikikiona tu mimi hoi. Damobeto, pete ya ndoa iko wapi mama? Sitaki kuamini aisee. Huyu anasema kwamba nani mwingine anataka dress kama ya Hamisa Mobetto? Anasema the beauty, akaweka emoji hapa makopa. Huyu anasema kwamba lizuri lenyewe. Lizuri lenyewe, akaweka emoji ya makopa pia. So watu hapa wanamsifia kweli kweli Hamisa Mobetto kuwa lizuri na nini, shape kama lote na nini, safi. Huyu hapa anasema levels baby. Anasema kuwa anasemaje, twiga kama twiga, we ni mrembo sana mwanetu. Anasema kwamba anasema bei yake sio kodi ya mwaka mzima mabibo kweli. Haya, huyu sasa pia kwamba anasema kuwa ungekuwa na shape original, ungekuwa na shape yako original, shemeji sio poa aisee, mama Chiba.